Kuangazia matokeo hasa kiundani, tuone mambo yalikuwa vipi. Sasa mashindano haya huwa na vitengo hasa vitatu vikuu. Nazungumzia Rally 1, Rally 2 na Rally 3. Rally 1 inahusisha madereva ambao wana ueledi mkubwa zaidi wa haiba ya juu zaidi, alafu Rally 1 wanahusisha madereva ambao wana ukwasi ambao unafuatia kitengo cha kwanza cha Rally 1, alafu Rally 3 inahusisha pia madereva ambao ni nguli zaidi, na Rally 2 na Rally 3 pia imejumuisha wale wa Kenya ambao walikuwa wanashiriki mle. Sasa tuangazie hawa madereva walikuwa wanatumikia timu zipi, wanaendesha gari lipi, na kutoka hasa hatua ya kwanza hadi hatua ya 18 waliweza kutumia muda wa hasa masaa mangapi. Tuweze kuangazia Kalle Rovanpera alikuwa anaendesha gari aina ya Toyota GR Yaris kutoka timu ya Toyota Gazoo. Alitumia muda wa saa 3 dakika 36 na sekunde 04 kuweza kutoa ubingwa katika mashindano hayo. Katsuta Takamoto huyu ni raia wa kule Japan kama sijakosea, anaendesha gari aina ya Toyota GR Yaris na anatumikia pia hasa timu ya Toyota Gazoo. Toyota waliweza kufana zaidi katika mashindano haya, na nilivyosema kwamba ilikuwa mara ya 4 wanatawala katika mkondo wa Safari Rally baada ya mwaka 2023, 22 na mwaka 1998. Hapa alitumia hapa muda wa saa 3 dakika 37 na hapa dakika 37 na sekunde 41.8. Aliyemaliza katika nafasi ya 4 si mwingine bali ni Fomo Adrien, huyu pia akija nafasi ya tatu akitumia gari aina ya Ford Puma, anaendesha hasa timu ya M Sport Ford, na aliweza kutumia muda wa saa 3 dakika 38 na sekunde 29.1. Tuangazie hasa hawa Wakenya walikuwa wapi, tuweze kuangazia je, hawa madereva wetu kutoka nchini walitamba vipi katika kitengo kipi? WRC Masters Cup hapa tuliweza kumhusisha bingwa mara 5 wa mbio za magari barani Afrika, namzungumzia Carl Flash Tundo ambaye alikuwa anaendesha ama anasaidiwa naye Tim Jessop akiweza kuibuka wa kwanza katika kitengo hicho cha WRC Masters hasa Cup akiendesha gari aina ya Ford Fiesta R5. Alitumia muda wa saa 4 dakika 41 na sekunde 09.6. Nafasi ya pili katika kitengo hiki alikuwa Visalkis George, huyu hasa ni dereva wa uhaibuni na alikuwa anasaidiwa na huyu dereva mwenzake Krashki Tom. Huyu kwa kimombo anaitwa kwamba hawa ni navigators, walikuwa wanaendesha gari aina ya Ford Fiesta Rally 2 ndani ya muda basi wa saa 4 dakika 46 na sekunde 02.4 wakaweza kumaliza nafasi ya tatu. Virani Hakif, huyu ni dereva kutoka nchini. Kumbuka kwamba huyu alikuwa baadhi ya madereva ambao pia walitamba zaidi ukiangalia msimamo wa jumla ya madereva walivyoshamiri katika mashindano haya, akiweza kusaidiwa naye Shah Zahir ambaye ni navigator wake, na walikuwa wanaendesha gari aina ya Skoda Fabia R5 ndani ya muda wa saa 5 dakika 29 na sekunde 0.19 wakiweza kukamilisha hasa mashindano haya WRC Safari Rally Masters Cup. Tuangazie Rally 3 bwana, tuone mambo yalikuwa vipi hapa. Dereva Anwar Hamza akisaidiana na mwenzake Dina Adna waliweza basi kumaliza wa kwanza katika kitengo hicho wakiweza kuendesha gari aina ya Ford Fiesta na wakiweza kutumia muda wa saa 6 dakika 16 na pa sekunde 11 nukta hasa pale 8. Ni baadhi tu ya matokeo jinsi Wakenya walivyofana katika mashindano ya WRC Safari Rally. Kumbuka kwamba ni mashindano ya mkondo wa tatu wa msururu wa WRC, na wengi walikuwa wanajiuliza mbona bingwa mtetezi Sebastian Ogier hakuweza kushiriki mashindano haya. Hii inatokana tu na Timu ya Toyota Gazoo jinsi imejipanga, na naarifiwa kwamba huyu Sebastian Ogier anapokezana kijiti, huyu akikimbia kwa huu mkondo wa Safari Rally, huyu naye anakimbia katika mkondo ujao. Sasa wanapokezana kijiti na yule mshindi Kalle Rovanpera. Sebastian Ogier basi alikuwa mshindi wa makala mwaka jana, na sasa hivi bingwa mpya ni Kalle Rovanpera. Tutakuwa tunasubiria kuona kwamba makala ya mwaka ujao ambayo Rais William Ruto amesema kwamba yatakuwa yanaandaliwa kwa siku 5, siku 2 zimeongezewa. Je, Wakenya watakuwa na shamiri na kuweza kuweka bendera yetu kimataifa ama watakuwa wageni ambao wataweka sherehe yao ya ugenini kwetu nyumbani? Tuangazie mchezo mwingine ambao